Hatutasaidiana. Nao mablue boys wenye wanatusumbua kwa barabara, msipoacha hiyo matabia, tutawakujia sisi wenyewe. Kama serikali haitaingilia katikati, sisi wenyewe tutachukua jukumu la kuwatafuta na hata sisi tunaweza kuwapeleka tuwaweke ndani. Hiyo ndio jukumu letu kubwa tumekuja kuongelea siku ya leo. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Kwa majina yangu ni James Omeru, mkazi wa Embakasi. Mimi nataka kuongelea leo kuhusu mambo ya bodaboda. Hii Kenya tumekuwa ukiamka asubuhi unapata chairman amejichaguliwa. Ukiamka asubuhi unapata mtu anajiita chairman. Mimi leo niko hapa kusimama kuongea kwa niaba ya wanabodaboda Kenya mzima. Natetea wanabodaboda Kenya mzima. Mahali popote mwana bodaboda huko usikuwe ukinyanyaswa ama ukiteswa. Hii kikosi umeona hapa ni ya kutetea watu wa bodaboda. Tukiongelea sasa sana sana mambo ya machairman. Unachagua chairman, chairman anaenda kujifanyia vitu zako huko. Mkichagua chairman wa bodaboda, chairman ndio amejiinua, ameenda amejiingiza kwa siasa. Tunaomba tafadhali, chairman yoyote wa bodaboda amechaguliwa kuongoza watu wa bodaboda, uachane na mambo ya siasa, tuguide watu, tuongoze watu wa bodaboda, tukuwe na msimamo mzuri. Chairman yoyote mwenye ako kwa ward, mwenye ako kwa constituency, tunawaomba tafadhali, sisi kama wana bodaboda tuko chini yenu, nataka mtupeleke mahali mnatupeleka mahali vizuri. Sana sana mimi kama mimi sasa hapa mbele yenu mnaniona nimekuja kama mtetezi wa bodaboda Kenya mzima. Sana sana naongelea ward yangu ya Embakasi Ward. Chairman wetu wa Embakasi Ward, tafadhali amuka ufanye kazi. Kazi tunataka tufanye kazi, tusaidie watu wa bodaboda. Tulichaguliwa kama viongozi. Kama ulichaguliwa wewe ni kiongozi, make sure umesaidia mwana bodaboda yoyote akiwa wapi, akiwa Embakasi, akiwa Masindani. Chairman wa Kenya mzima unafaa kusimama na sisi, utembee, ukuje utuguide. Na kitu kingine nataka kuongelelea ni kuhusu mambo na harassment ya mapolisi. Sana sana tukiongelelea hii harassment ya polisi, tunaomba tafadhali bwana mwenye amesimamia, nataka kuongelea kama Murkomen mahali huko, watu wa boda boda Murkomen, watu wa boda boda mahali tuko hatuko sawa, tuko na shida kubwa sana, tunasumbuliwa na hao mauni na hao mablue boys wenye umetuma kwa barabara. Sasa tutajua ni aje, ni kufanya kazi ama ni kukimbizana nayo? Ukipata pesa yako kidogo, ukitoka hapa kidogo nje unapatana na askari anataka 5,000. Chameni, pikipiki kuna miguu mbili, utatoa wapi 5,000 nikupe? Southern Bypass ndio hii. Juzi maguni ndio hao wamekuwa hapo, wamesimama hapo wakinyang'anya watu vitu zao, wakinyanyasa madriver, wakinyanyasa watu wa bodaboda. Mkuu wa serikali tunakuomba uingilie katikati, usaidie sisi. Kama hapa Kariobangi, mkuu, nataka uingilie hapa Kariobangi na Kayole Junction, uingilie hapo katikati, hatuko sawa. Hii mambo ya kunyanyaswa hatuko sawa. Na tafadhali tunaomba uambie vijana wako wakikuja kwa barabara wavae uniform. Mimi mkiniona hapa, mimi niko full uniform. Lakini akarau akinipata kwa barabara ataniweka kanda hapa, aniwestie time, akuwestie time, akuwestie time. Hadi ile wakati mtakuja kuelewana, utapata ya kwamba uko na driving license, uko na insurance, uko kwa sacco, lakini hatujui maskari wanataka nini. Mtuite chini, mtukalize, mtuambie tunataka ABCD. Hiyo ndio maoni yangu niko na hii bunge letu liko, nataka watu wa bodaboda tukue na umoja. Kitu naomba ya kwanza, tukue na umoja na ushirikiano kati ya serikali na watu wa bodaboda. Nyinyi wa serikali kubwa, sisi ndio tunafuata. Msipokuwa na sisi,